Hatimaye Ali Kiba amejibu message ya mkewe aliyoiandika kupitia ukurasa wa Instagram. Hii ilikuwa ni message ya wazi kwa wananzengo na mashabiki wa Ali Kiba, akiashiria na kumuonesha pia Ali Kiba namna ambavyo anaghadhabishwa na tabia zake, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo alihitaji taraka lake. Unafahamu kile ambacho kinaendelea, lakini final pia Ali Kiba ametoa ujumbe na kuelezea namna ambavyo wife material anakuwa na si mkewe ambaye watu wengi walikuwa wanamchukulia pia kama wife material. Najua pia wewe ni moja kati ya wadau ambao walikuwa naamini kama Ali Kiba mfalme wa muziki wa Bongo Flava yupo kwenye ndoa na kila kitu kimekaa mwake mwake, kumbe mambo sivyo. Bi Amina, moja kati ya vitu vingi ambavyo ameeleza kwenye ujumbe wake ni namna ambavyo Ali Kiba anajitahidi kujificha kwenye kimvuli cha ndoa ili kulinda brand yake, na yeye mwenyewe pia amesema brand which, brand where, brand what. Ali Kiba, wakati unafanya vitu vya hovyo, na watu wengi wanaamini pia kwamba mrembo Amina na Ali Kiba wapo kwenye ndoa. Bibi Amina mwaka wa jana aliwasha moto baada ya kuhitaji kumburuza Ali Kiba mahakamani na kuhitaji pia malezi na matunzo, kwa maana ya kwamba alihitaji taraka yake, lakini bwana King Kiba alileta ugumu kidogo wa kutaka kuitoa ile taraka, na baadaye wakayamaliza mahakamani baada ya kukubaliana, na ikaonekana pia kama wamekubaliana maisha yaendelee. Bibi Amina kwenye talaka yake alihitaji vitu vingi sana, ikiwemo pesa ya matunzo ya watoto wake kwa mwezi ambayo ilikuwa ni takriban kama laki na kitu hivi, ilikuwa kama 400,000 hivi I think, kitu kama hicho, no, kama milioni 3 fulani hivi. Hii taarifa sina uhakika nayo sana, acha niache kwanza, naikumbuka but no, I'm not sure. Acha nikurudishe kwenye story ya Ali Kiba hiyo bana, nitakuja kukupa ule ukweli kwa sababu lazima nitaipitia tena, alafu nikujulishe alikuwa anahitaji shilingi ngapi kwa mwezi. Lakini baadaye bwana Ali Kiba aliweza kupambania na mahakama ikaona poa, basi endeleeni kuishi. So before or after hapo, watu wengi tukaamini kwamba mapenzi na maisha ya Ali Kiba na mrembo Amina yanaendelea poa, hakuna tatizo lolote. Kumbe bana, mambo ni mazito kweli. Unafahamu pia kama King Kiba ni moja kati ya wasanii ambao wanasifika kwa kuhide mahusiano yake. Yaani ni jamaa ambaye huwa hanaga skendo kabisa za wanawake mpaka pale wanawake watakapoamua kuweka skendo zake wazi. Bana, nakumbuka Diva the Boss pia kutoka Clouds pale aliwasha moto sana kwamba Ali Kiba alikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu, but baadaye yalitokea matatizo ya hapa na pale. Unafahamu pia kama Gigy Money alikuja kuweka wazi kilichotokea kati yake na mfalme wa Bongo Flava. Sasa Ali Kiba ni jamaa ambaye pia ana drama zake hapo chini. Leo utaamini pia kwa sababu mrembo Amina ameandika kwenye ujumbe wake akisema kwamba Ali Kiba alikuwa hahitaji kumpa talaka kwa kumwambia pia anajaribu kuprotect brand yake ile ambayo watu wengi wanaamini Kiba ni mtu wa kujiheshimu sana. Kumbe bwana King Kiba. Nikiacha kile ambacho amezungumza mkewe, nilikuwa najaribu kidogo kusummarize kwa wewe ambaye hukupata nafasi ya kutazama Hot Chamber kwa siku ya jana, kwa sababu tulikusogezea hapa hapa mjengoni, lakini unaweza kuscroll down pia ukaipitia kwa kujua zaidi alizungumza nini mkewe wa mfalme wa Bongo Flava. Huu ni ujumbe kutoka kwa Ali Kiba mwenyewe baada ya kuandika mkewe kile ambacho amekiandika. Ali Kiba amekuja kumjibu mkewe na kuandika hivi, namnukuu: Wife material ni yule mwanamke kila mtu akimuona anauliza umempendea nini? Ali Kiba na Amina. Hivyo ndivyo wanavyojibizana bwana. Sijui kama umenielewa. Ali Kiba ni mtu ambaye huwa ana vijembe na vichambo fulani hivi, ana maneno yake fulani hivi, kina sadala na vitu kama hivyo hapo. Leo amejibu kwa kusema hivi, wife material ni yule mwanamke kila mtu akikuona na akimuona anauliza umempendea nini. I don't know, maana ya Ali Kiba ni kwamba wife material ni pisi fulani hivi ambayo wana wengi wanakuwa hawaiamini, lakini ndio hivyo inakuwa wife material kwa sababu anauliza, watu wengi watakuuliza umempendea nini huyo mwanamke. Yaani ni kama mwanamke ambaye anakuwa hawavutii watu wengi, ila wewe ndio unakuwa unaishi naye. So si hawa ambao wanakuwa ni warembo na wanavutia sana, ni kama wana majanga mengi sana kwa upande wa Ali Kiba. Ukijaribu kufuatilia kinachoendelea mpaka sasa hivi kati ya Ali na mrembo Amina, utagundua kwamba watu wengi tunaamini kwamba bibi Amina amevumilia sana kwenye ndoa ya Ali Kiba, lakini mwisho wa siku yamefika hapa, so ameamua kumove on, kuendelea na maisha yake. But sijui itakuwaje kwa mfano tukaja kugundua kwamba kumbe tatizo lilikuwa ni Amina mwenyewe, wala hakuwa Ali Kiba. Labda naye alikuwa anampigia matukio brother. Hapana bana, haiwezi kuwa rahisi. Ni kama tu Diamond Platnumz baada ya kuachana na Tanasha Donna, Mimi alileta vurugu.
Kama sio kucheat hakuna kingine zaidi ya hilo. So nafikiri hiyo ndo sababu kubwa ambayo imepelekea pia Ali Kiba na Amina kufikia hapo. Lipi lako? Niandikie ujumbe sasa hivi mtazamaji. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.